Si tunaweza tukakuona kwa sura, hata tukikuambia wewe sio maskini. Kama wewe umejiita maskini, ni lazima utaishi yale uliojiita. Jina linakuposition pale unapotaka kukaa. Yakobo amezaliwa anaitwa Yakobo, aliishi tabia za Yakobo. Tunamsoma kwenye Biblia, jina Yakobo zilikuwa ni tabia za utapeli tapeli, unyang'anyi unyang'anyi, wizi wizi, janja janja. Si unajua wale Mission Town, eh? Anasikia baba anataka kumbariki mtoto wa kwanza ambaye siyo yeye, akaamua kuzama pale akachukua baraka, yani kajanja janja fulani. Ameenda kwa mjomba wake Labani, akaishi maisha ya janja janja mpaka siku anakutana na Mungu. Mungu anambadilishia jina. Mungu anamwambia wewe utaitwa tena Yakobo, wewe utaitwa Israeli. Hata majina haya ya ukoo ukiyafuatilia yana maana. Wale wana ukoo, wale wazee walivyokaa chini ya mti pale, wakafanya mambo yao pale, wakapata ufunuo wa jina lenye maana. Yani jina linakuwa na maana fulani. Sijui kama mmewahi kujua.